Yo, Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigaveri, everybody. It's Mr. Pimbi right here. And you keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ, ni time nyingine ndani ya Top Level TZ, chama la wana, na mimi Ngovi Zedoni mnyama mkali. Kuna issue ambayo inasemekana sana sana kwenye mitandao ya kijamii kama ikiendelea hivi kwamba kuna michakato ya chini kwa chini ya kwamba Diamond Platnumz na Zari kurudiana ambayo inaendelea. Mtu wa karibu ambaye ametupa taarifa hizi zinasema kwamba kuna mawasiliano ambayo yanafanyika kati ya Diamond Platnumz Simba na Zari the Boss Lady. Kama sasa hivi tunajua kwamba Diamond ni kwamba yuko single, yani inasemekana kuwa ametengana na mpenzi wake Tanasha na hawako tena kwenye mahusiano, na Tanasha sasa hivi yuko kwao Kenya na Diamond yuko Bongo, lakini anaonekana hana tena movement zozote na msichana yeyote yule ambaye anatoka naye sasa hivi, yani kimya kumetulia. Na kwa upande wa Zari ni kwamba sasa hivi kama zile mbwembwe za kuposti posti mtu ambaye alikuwa anatoka naye hapo nyuma kidogo ni kwamba kama zimekata hivi, yani haposti kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia kwenye Instagram haposti tena mtu ambaye sasa hivi yuko naye kwenye mahusiano. Lakini na kwa upande wa Diamond Platnumz naye ni hivyo hivyo kwamba haposti tena mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Imekuwa ni vitu ambavyo vinaongelewa sana na watu japokuwa chini kwa chini, lakini mimi nikaona ngoja nikuletee hapa ili mradi tuweze kuishi wote. Sasa hivi Zari ukipita kwenye page yake ya Instagram, vitu vingi ambavyo utaviona na viposti ni utaona akiwa amekaa na watoto wake ndani wakiwa wanaangalia TV, ama utamuona akiwa yuko sehemu fulani hivi akiwa anaogelea kwenye swimming pool, ama utamuona akiwa anacheza na watoto wake kama ambavyo unajua. Lakini vitu ambavyo watu hawajavizoea, lakini sasa hivi watu hawavioni kama vimekata hivi. Mara nyingi utamuona akiwa ametulia na watoto wake home, kama janga ambalo linaendelea sasa hivi la ugonjwa ambao unasumbua kidogo. Lakini ni vitu vingine ambavyo pia vinaonekana kwa Simba Diamond Platnumz sasa hivi hakuna mtu ambaye anamposti kwenye mitandao ya kijamii. Yani utamwona mara nyingi yuko busy sana sana sasa hivi na kumposti Zuchu na nyimbo zake mpya. Kumbuka kuwa ni mwanamuziki mpya ambaye amemtambulisha siku hizi za karibuni tu. Kwa hiyo ndo mtu ambaye sasa hivi Diamond ndo yuko active naye sana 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 sana. Hakuna kitu ambacho anakiposti sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zaidi ya mwanamuziki wake mpya, kumpa promo ili mradi naye aweze kwenda duniani, yani aweze kujulikana kweli kweli. Sasa watu wamekuwa wanauliza inakuwaje, inakuwaje, inakuwa. Kuna story ambazo zinasemekana watu hawa wawili wana mawasiliano ambayo yanaenda chini kwa chini kama kuweka mambo sawa ili mradi uweze kurudi kwenye mapenzi. Kama unavyojua kitu ambacho kinasemekana kuwa kiliwahi kuwatenganisha watu hao wawili, ukisikiliza pande zote mbili kila mmoja anavutia upande wake. Ukivutia kwa upande wa Zari, Zari yeye kitu kikubwa anakuambia kuwa Diamond anakuwa anamchiti sana, na kitu ambacho kilimfanya atoke ni kumchiti mpaka kwenda kuzaa na mwanamke mwingine ambaye ni Hamisa Mobetto. Ndio kitu ambacho kilimuondea kwa Diamond Platnumz. Lakini ukija kwa upande wa Simba naye kitu ambacho anakiongea ni kwamba aliwahi kuona message ya mmoja kati ya watu kutoka katika kundi la P Square, Mr. P, ni kwamba alikuwa ana date na Zari, yani alitoka naye, kwa hiyo akakuta message ambayo inaonyesha kama tayari wamesha date. Lakini kitu kingine ambacho Diamond Platnumz huwa anazungumzia ni kwamba aliwahi kushuhudia tena vitu vingine ambavyo vilikuwa ndivyo sivyo, kama Zari akiwa na date na mwalimu wa mazoezi ambaye alikuwa akimfundisha Zari kumweka sawa kwenye mwili wake. Kwa hiyo kama Zari hivi naye alipita naye. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anavutia upande wake hivi, anavutia upande wake. Baadaye tukaja tukaona wametengana, lakini tukaja kumuona Diamond Platnumz baada ya kutengana na Zari ikawa amehamia kwa Hamisa Mobetto, baadaye akaachana na Hamisa Mobetto akatimkia kwa Officialini, vikaendaenda watu wakaviona visongo mbingo vingi sana ambavyo viliendelea Diamond na Officialini. Baadaye wakamwegana, watu wakaja wakaibukia kumuona kwa Tanasha. Penzi la Tanasha nini, kuenda mpaka kupata mtoto. Sasa hivi napo wamebwagana tena, lakini watu hawaelewi Diamond Platnumz na Tanasha wamebwagana kwa sababu gani? Yaani kitu gani ambacho kimewatenganisha? Lakini kwa upande wa Zari naye alikuja akamtambulisha bwana mtu wake bwana, tukaona vitu vingi sana akiwa anakula bata Dubai, mara South Africa, mara Wakiwa wote wameenda Uganda, vitu fulani kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi watu wanaona kama upepo tena wa Zari na umekata. Hakuna tena ambacho kinaendelea kumposti boy yake. Kwa hiyo kwa watu waelewi kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi. Na maneno haya ambayo yanasemekana kama kuna chokochoko ambazo kama penzi kuwekwa sawa fulani hivi, watu kama kutaka kurudiana tena, ambapo vinasemekana kama watu hawaelewi, je, inakuwaje? Labda ukimya wa Zari kutaka kumposti boy wake na Diamond Platnumz kutokuposti tena mahusiano mapya, ni kwamba kuna ukweli wote ambao unasemekana hapa kuwa wawili hao wanataka kurudiana ama vipi? Lakini ujue kuwa Zari na Diamond ni watu ambao wamepata watoto kabisa, ni watu ambao wamezaa watoto wazuri tu wakubwa, Tiffah na Nillan. Lakini ukiangalia kama watoto sometimes kama wanamisi sana baba yao hivi, kwa sababu ukiangalia hata picha zao ambazo wanakuwa wanaposti sometime wakiwa wanaposti na caption ambazo wanaziandika Zari, utagundua kitu fulani ambacho sometimes anaongea vitu fulani kupitia picha tu. Ukiona picha ya Zari, ukiona picha ya Tiffah akiwa amekaa, utagundua kama na pana caption ambayo imeandikwa hapo chini, utagundua kama kweli watoto wanamisi baba yao. Na Nillan naye ukiangalia pozi zake nini vile ambavyo wanakaa, utaona kabisa watoto wanamisi dingi yao. Hasa na vitu ambavyo vinazungumzwa kama sasa hivi wanataka kurudiana, kwa sababu Diamond naye amemisi watoto wake, anataka kuwaona, na ni muda mrefu sana hajaona watoto wake. Kwa hiyo ukaribu huu ambao unatakiwa labda sasa hivi utakuwa ni kumsogeza Diamond na watoto wake, lakini wengine wanaongea kama utakuwa ni ujanja ujanja tu, Diamond hataki kurudiana na Zari, labda anataka tu ili mradi aweze kuwa karibu na watoto wake, lakini sio kurudiana na Zari. Watu wanaongea bwana, watu wanajua kuchimbua vitu vingi sana hususan kwenye vitu ambavyo vinaendelea kwenye mahusiano ya mastaa. Ni kwamba wanazungumza kwamba Diamond hana chochote na ukaribu wa kurudiana na Zari, lakini anachotaka yeye ni kuwaona watoto wake. Kama unavyojua watoto wale bwana, baadaye Zari alifanya ujanja ujanja bwana, uraia wao ukawa wa South Africa. Kwa labda Diamond anataka kufanya maujanja tena kuwarudisha watoto Bongo, sababu sasa hivi yuko mbali nao sana, na vitu kama hivyo ambavyo vinasemekana kwa kuna mawasiliano ambayo yanataka kuwasogeza karibu. Watu wengi wanasubiri kwa sababu kati ya mahusiano ama mapenzi ya Diamond ambayo yalisumbua sana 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 na watu wengi kufurahishwa na mahusiano yao ilikuwa ni yeye na Zari. Na sasa hivi kukiwa na watu 15 ambao ukiwaambia kati ya mahusiano ambayo ya Diamond ambayo wewe uliyakubali sana ni yapi, watu wengi watakwambia ni mahusiano ya Zari. Unaweza ukapata watu 7 ambao watakwambia ya Zari, watano wakakwambia wa Wema, wawili wakakwambia wa Tanasha, na hizo nyingine utazigawa kwingine hapa. Kwa ni vitu ambavyo vilipendezwa sana kati ya mahusiano haya watu wawili, na labda vitu ambavyo vinasemekana kurudiana kwao, kama kuna dalili za kurudiana endapo zitakuwepo, labda watu wengi sana watafurahi, watu wakiona kama Zari ndio mke sahihi kabisa wa Diamond Platnumz. Sasa hivi ni vitu ambavyo nimepanga nikuletea ambavyo vinamhusu hawa watu wawili Diamond na Zari, kuhusu kurudiana, kurudisha mapenzi upya, limradi kuweza kusongesha gurudumu la kuwalea watoto wao wakiwa pamoja. Hichi ni kitu good sana. Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz, utakuwa umetisha zaidi ukiacha comment yako hapo chini, ila utakuwa umetisha zaidi na zaidi na zaidi na zaidi endapo ukisubscribe hapo. Lakini pia unaweza kukaa kwa muda mchache kidogo, itakuja alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate habari zetu kila wakati pale ambapo tutakuwa tukizitoa. Mimi nijue kama Steven Ngovingo Vizedon.
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara, kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala. Naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko, ndio mimi niko hapa Tanzania na naangalia Top Level TV.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigaveri everybody. It's Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level Tz. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.